Taarifa kutoka bungeni huko jijini Dodoma inasema kwamba mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Halima Mdee aendelea kuihoji serikali kwamba ni kwa nini inakosa kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kupanga ardhi hapa nchini. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Halima Mdee ameendelea kuhoji serikali kwamba ni kwa nini inakosa kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kupanga ardhi hapa nchini. Aidha, Mheshimiwa Halima Mdee amehoji serikali leo hii Mei 27 mwaka 2022 aliposhika shilingi ya mshahara wa waziri wa ardhi Mheshimiwa Angeline Mabula ili ajibiwe kuhusu fedha za kupima na kupanga matumizi ya ardhi hapa nchini. Hata hivyo, baadaye aliweza kumrudishia shilingi yake huku akisema kwamba ameamua kujitolea kuweza kumuunga mkono katika kazi zake anazozifanya. Mheshimiwa Halima Mdee anasema kwamba, hapa namnukuu, "Hoja yangu hapa ni very simple na mimi nimeamua kuwa chawa wa waziri kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzangu, nataka aweze kuperform vizuri." Ameeleza hapa Mheshimiwa Matiko katika mpango wetu wa miaka 5 kwamba mwaka wa kwanza wa mwaka 2021 hadi 2022 katika zile milioni 10 mlizotoa mlitoa moja na kamati ya bunge imesema sio mimi, na mwaka 2022-23 basi mtoe angalau bilioni 19, na za mwaka uliopita wameomba pia bilioni 10 lakini mmepata 1.4, alisema Mheshimiwa Halima Mdee. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile TikTok, Instagram na Facebook kwa jina la Nia Media TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.